Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kenya na Misri zinaimarisha ushirikiano wao wa kibiashara na uwekezaji kupitia makubaliano ya majadiliano ya ngazi ya juu. Kwa mujibu wa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, biashara kati ya nchi hizi mbili inakadiriwa kuwa kati ya dola milioni 600 hadi dola milioni 700 mwaka wa 2025. Misri pia ni soko la pili kwa ukubwa la bidhaa za chai kutoka hapa Kenya. Aidha, Mudavadi alisisitiza kwamba ziara ya kitaifa ya Rais William Ruto nchini Misri mwezi Januari mwaka huu ilifanikishwa kutiwa saini kwa makubaliano 12 ya ushirikiano kwenye sekta mbalimbali nchini zikiwamo elimu, afya, kilimo, utafiti na utoshelevu wa chakula.
And the thing is, some of the drawings that you find here, my predecessors, a number of them told me, go to Kenya with mixed feelings.
Kenya is honored to have Egypt as a friend and a strategic partner in the region. Our enduring ties span decades of close cooperation across the fields of trade and investment, education and technical training, health, agriculture and food security, tourism and culture, and people-to-people exchanges, among others. Trade between Kenya and Egypt has been on an upward trajectory, with the total trade volume estimated at between 600 million and 700 million US dollars in 2025. Notably, Egypt is Kenya's second largest tea market in the world, as you have indicated. Furthermore, Kenya is home to several Egyptian businesses, while Egypt hosts a vibrant Kenyan diaspora community, comprising professionals, students, business people, and skilled workers. Kenya and Egypt share immense potential for collaboration in the tourism sector.
Na idadi ya watalii wanaozuru maeneo